Kubwa, wakawa ni kama vile watunzaji wa nidhamu. Hawakutaka kujipa majukumu kwa sababu ni jambo lipo chini ya mwongozo wao. Wao wamekaa kila siku ni wa kuangalia nini kinachoendelea, kuangalia nini kinachofanyika na kushauri. Alhamdulillah, tumefika salama katika awamu ya pili chini ya uongozi wao na usimamizi wao. Wao wenyewe walijipa majukumu ya kwamba bwana, sisi kwa kuwa ni letu tutalibeba wenyewe linalotuhusu. Akisimama shekhe wetu tutasimama kumkaribisha basi, lakini hatukutaka apatikane miongoni mwetu au ndio msemaji mkuu wa wadhi mbalimbali katika mikutano yetu kama jinsi mlivyoshuhudia kwa awamu ya kwanza na ya pili. Ninawashukuruni mashehe, pia mmetupa funzo kwamba sio kila unalolifanya wewe katika nafasi yako basi uwe ndio mhusika mkuu, kila mmoja akujue akuone. Hapana, mashehe wamekaa kimya, wametoa fursa kwa vijana wao, kwa mashehe wao wafanye kazi ya kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa kulainisha nyoyo za waumini. Alhamdulillah, nitumie fursa hii kwa niaba ya waumini kuwashukuru mashehe kwa picha nzuri mliotuonyesha. Lakini nitumie fursa kuwashukuru na kuwapongeza maimamu wa misikiti. Kwanza kabla ya maimamu, nije kwenye halmashauri ya mtaa chini ya mwenyekiti Mzee Someko. Kazi kubwa imefanyika ya kuratibu shughuli na kusimamia mpaka hatimaye leo hii tumepata taarifa ya matukio yote na aina zote za michango kwa utaratibu ambao kila mmoja amesikia vizuri, na ndio maana hata nilipouliza juu ya taarifa tunaikubali, hakuna hata mmoja aliyododosa kwamba ana mashaka juu ya kitu fulani. Ni kazi ya viongozi wetu wa mtaa. Kwa niaba ya waumini tunakupongezeni na tunaombea dua kwa Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri na adumishe upendo na ushirikiano wenu katika kumtumikia Mwenyezi Mungu. Pia nitumie fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza viongozi wa kamati mbalimbali za misikiti pamoja na maimamu wao na waumini wote kwa ujumla kwa kazi kubwa mliyoifanya. Leo hii tunatamkiwa ndani ya wiki ngapi hizi? Wiki 9. Kazi iliyofanywa ya Waislamu kujitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kazi mlioifanya waumini. Na toa shukurani kubwa kwa waumini kwa sababu na hakika waumini wamefanya kazi kubwa kuliko hata viongozi kwa mujibu wa tathmini tuliyoifanya. Unakuja ukuta katika msikiti anaweza akatoa imamu, katibu asitoe na wajumbe wasitoe. Unakuta kuna misikiti mingine hakuna kiongozi hata mmoja aliyochangia, wakati yeye ndio mwenye kujua thamani ya huko tunakokwenda kwa mujibu wa mafundisho, hakuona umuhimu. Lakini waumini, kina baba, kina mama, kwa kupewa.